Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Shangazi, hujui nimevumilia mengi sana kwa yule mwanaume.
Ndio maana mamako mdogo mimi aliniambia kama mwanangu umeniambia basi haina jinsi, lakini natakiwa ndoa mwanangu uvumilivu. Mimi na mjomba wako tuna miaka zaidi ya 15. Wanaume wote wanafanana. Naomba tu mwanangu uvumilie na mumeo.
Shangazi, unaongea hivyo kwa sababu ya jui tu ya kule nyumbani.
Lakini ndoa inataka uvumilivu. Kani uli?
Hapana shangazi, mimi nakula. Ila amezidi shangazi.
Tatizo. Inatakiwa mwanangu uvumilie. Kama akakupiga sawa, na angekupiga mimi na yeye angenikoma huko ningeenda.
Eti shangazi, ungekuwa wewe usingekuwa unaongea yoyote. Mimi yule mwanaume simtaki tena.
Hapo hapo.
Ati
Nikwambie nini? Hujui.
niambie hivyo vipi au unataka kuniambia?
Hujui. Hujui. Mtu mzima kileja hujui. Wewe wa kumfuja Kisura wewe, wa kumsukisha mtoto watu nywele tatu, wa kumvalisha mitandio kila siku. Wewe wa kufanyia hayo, muache mtoto wa watu. Mwache mtoto wa watu na yeye adange.
Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Kisura ya kwanza mtoto amefunzwa, alafu si malaya kama unavyofikiria wewe. Na mimi najua kabisa wewe unataka kumuingiza Kisura katika mkumbo wako. Mimi Kisura nikikana ndani ninamfunga maneno. Ninamwambia mtoto utulia. Mimi ndo mumeo. Watu wengi wataongea maneno na wengi wewe nishakusikia mimi unanisemanga, unaniteta uswahilini huko. Eti bwana Zimwi kafanana kama mzee Yusufu. Mimi kweli, mimi ni mzuri. Umesikia? Wewe unanitaka mimi.
Yaani mimi nikutake wewe.
Sasa kumbe nini?
Ha, unaumwa wewe. Natoka na mimi naenda naye wapi?
We
Hata jazi kolombo kwenye mimi naye hatuwezi kuingia.
mimi nikupeleke wapi?
La, si ataniweka kwenye geto ataniachia. We toka toka kwa sababu yako wewe. Mimi nataka uje.
Wewe unataka mimi nikupeleke wapi?
Utanipa nini mimi wewe?
Wewe kama unavyoona lile pulu la kamari. Wewe unajipigia debe nikutongoze wewe. Eti kwa sababu wewe bonge. Umeona bwana? Haya, Baraka asemaje Baraka?
No.
Nakuuliza wewe Baraka jisemaje mwembamba yule?
Ayusu.
Inakuhusu sana, inakuingia maneno sema jeuri.
Ayusu.
Kwa sababu wewe unavyosema hivyo, unataka kumfanya mtoto awe malaya yule. Sasa yule hawi malaya. Na wewe unankomba komba kundoea awe rafiki yake nyota yake nzuri. Yule unchukui. Umesikia ninachokwambia? Mimi kwangu Kisura, sitaki mabonge wala nini. Ndo nakuchochoa hivyo.
Hai.
Ndo nakwambia eti oh, mara tafuta mabonge wenzako hivi na vile, mwembamba na kibonge.
Una hata haya.
Wewe Milambo wewe haikupiti.
Inahusu.
Wewe nakwambia kabisa Y2K Buguruni haikupiti.
Inahusu.
Buguruni pale kwa huku ni Kimboka huku haikupiti.
Inahusu.
Tupendane zote baa zako wewe. Sasa wewe mchukue mpeleke wapi?
Inahusu.
We malaya. Eti mtu mzima wewe huku.
Mimi nikajuaga una akili.
Huku unanong'oneza nikununulie chips eh?
Hai.
Sikununulia, ndo nakwambia hivyo.
Yaani nilichokuja kugundua wewe na Kisura wako mnapendana. Mtajijua nyinyi wenyewe na mapenzi nyinyi mnapendana.
Ndo tunapendana ndio.
Mtajuana nyinyi wenyewe.
Tunapendana. Wewe ukimwi una lakini wewe utiai unao.
Nipishe.
Acha Mungu unao utiai. Mimi uniui kizembezembe wewe. Wewe unafikiri utamfundisha uchangu doa yule? Utamfundisha changu doa?
Bwana wewe kwenda.
Pumbavu wewe. Wanaume kibao na wewe wanaume wako kama container vile hawana akili. Una lolote wewe? Wewe mwanamke anatoka Songea. Mwanamke anatoka Songea. Kisura katulia bwana, mtoto wa mahaba yule. Ana asili ya mahaba. He! Mwanaume umwe hatu ana lolote yule. Hivi yote kunitakataka mimi utanitaka utaniweza. Mimi na mambo yangu ya elimu na nini, sekondari. Sio wanaume wanachanganya changanya, mara Juma, mara Rashidi, hivi na vile. Mtoto katulia sasa hivi. Pumbavu huyu. He! Mwanamke anakuwa na ndevu. Na lolote hapa.
Unanielewa bwana?
Bwana.
Yaani mimi nimechaguliwa mjumbe wa nyumba kumi kwa maana mimi nimechaguliwa na watu.
Ndio. Sawa.
Sibabaishwi na wala sitishwi na muuni yoyote.
Sawa sawa kabisa.
Unanielewa? Sasa nani aogope vijana kama hao nawazungumzia? Mimi naongea na wavuta bange.
Ndio.
Kuna siku wavuta bange, mimi nimekaa ndani kwangu naona moshi umetawala. Unanielewa? Nikadaka moshi ndani kwangu, nikaenda nikaonyesha moshi wa nani?
Ndio.
Moshi wa nani?
Kila mtu amekaa kimya pale.
Kila mtu amekaa kimya, anajua mkono wangu na muku. Unanielewa? Sasa wewe unaongea maswala ya demu.
Hiyo kawaida tu baba.
Juzi tu auni pale wameiba daraja la Mtongani, tumelirudisha masela wawili.
Huku juu huko.
Si ile daraja la reli juu treni.
Ndio.
Swali iba akapeleka posta, ndo tumerudisha wenyewe masela wawili wajumbe.
Wezi wabaya. Sasa nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo bwana.
Unajua wewe kweli unasema umekutana na vibaka mkutana wezi, lakini hujakutana na huyo dada sijui mama, lakini ukimwangalia usoni yupo kama Saidi. Ala, ana sura mbaya wewe mtoto.
Unanielewa? Sasa wewe unaongea maswala ya demu. Mimi napishana hata na majini kila siku. Jini anapita barabarani ananisalimia, mjumbe, mambo vipi, habari gani? Namwambia habari zangu salama. Siku zako umeziona? Namwambia nimeziona. Sitakuwa huyo mwanadada.
Asante, mimi nimekubali. Unajua kila kitu hivi unavyokiona hichi, uone hivyo hivyo unavyoongea tu.
Ndiyo.
Unaona bwana, vitu vingine hata kama hujawahi kuviona, ukija kuviona tu mwenyewe unakuwa blender wewe.
Bwana, mimi gaidi.
Wewe unajiona kabisa unajiamini na kila kitu kinakwenda sawa.
Mimi ni gaidi.
Mimi sina wasiwasi kwa sababu wewe si mjumbe. Na usi bwana, na mimi mtu wa kawaida, na mimi ndo kama hivyo nakwenda, mambo atanoga na kila kitu. Na mimi nakwambiaje baba? Kila binadamu anakufa kwa ahadi yake.
Ndiyo.
Basi nayo haina neno.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo kawaambie watu wote, hata kama unaenda waambie watu wote, hata majirani wote. Sisi wote wanadamu na pesa yake, atakutisha wenzako.